USM Alger sasa wako nyumbani dhidi ya Young Africans, hawa ambao wamevalia uzi wa kijani, mashujaa kutokea Tanzania. Mashujaa pengine wanaitafuta ile historia ya Afrika. Kama ambavyo unapoisoma Afrika basi lazima utaisoma Tanzania, kama ambavyo pia ukiitaja Afrika hauwezi kuacha kuitaja Tanzania, na ndivyo ambavyo Young Africans pia wanataka kuandikwa katika vitabu vya kihistoria, hasa kupitia michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mwali huyo hapo, kama ambavyo namuona ametaradadi kweli kweli, anang'aa huyo, anapendeza hii leo, hatobaki hapa uwanjani leo. Zaidi kwa USM Alger, hawa ni mashabiki wamejitokeza kwa wingi mno kuja kuisaidia timu, kuwa nyuma ya timu kuhakikisha inafanya vizuri, kama ambavyo pia wameingia wakiwa na kumbukumbu njema kabisa. Ndivyo ambavyo mandhari ya Algiers ikiwa inaonekana kwa uzuri, ni moshi tu kutana nacho kimesheheni. Wako waamuzi kutoka Misri, yani Egypt, ndio watakuwa wakimsaidia mwamuzi katika zile picha za marejeo.
Zaidi.
Naam, kipyenga kimesikika kwa sheria kwanza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Hii ni fainali mkondo wa pili. Anapita kwa kasi kweli kweli, Joyce Lomalisa anaiweka cross ndani katika nafasi nzuri, kilomita Josemaja akiondosha mpira. Sojaya Bemba, cross ndefu katika nafasi, lakini umepita hauna mwenyewe. Mwamuzi anasema nini? Ilichongwa cross akakataa hapa. Tafsiri ni kama amesukumwa Kennedy Musonda. Tafsiri yake ni kama amesukumwa Kennedy Musonda na mwamuzi ameishika kadi ya njano mkononi. Bila shaka atakwenda kutoa faida ya penalty kwa Young Africans, na ndicho ambacho mwamuzi amekiona.
Hakika kulikuwa kuna mguso katika movement ambao alifanya Kennedy Musonda na Adam Alileit akaenda kumpush, na hiyo ni ile kusema bravo, bravo Mayele, bravo KD Kennedy Musonda, moja kati ya wachezaji hatari, na bila shaka kuna VAR na mwamuzi kutoka Mauritania anasema ni foul. Osama Benbot kaa hapo, na Young Africans watahitaji mabao mawili ili kuweza kuretain ubora wao, na mwenye jukumu la kupiga mpira ni Juma Shaban Soda ya Bemba.
Yuko makini kweli kweli. Aymen Mahious ameonyeshwa kadi ya njano kutokana na kutokuwa na uungwana pengine katika maneno yake. Usama Benbot anamtazama kwa makini kweli kweli Juma Shaban Soja Bemba. Mwamuzi amekuwa makini, anamwambia chukua faida hiyo. Juma Shaban anautengeneza mpira vizuri. Akili inawawaza Young Africans, akili inaliwaza lango, makini kweli kweli, macho kwenye boli, macho lilipo lango aliko Usama Benbot. Mpira wa kutenga penalti hiyo, sikiliza, amekwenda katika hatua ndefu kweli kweli, umakini, macho katika mpira, macho katika lango, anatazama kweli kweli. Ni yeye dhidi ya Usama Benbot, lakini ni yeye yuko katikati dhidi ya kufufua matumaini ya Young Africans katika fainali hii. Ni mechi ya mkondo wa pili, fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kipyenga kimeshasikika, umakini kweli kweli. Haya, sikiliza, Juma Shaban anahesabu, Sojaya Bemba! Haijawahi kuisha mpaka itakapokwisha. Haijawahi kuwa mwisho pindi Young Africans wanapokuwa na dakika 90 nyingine. Haijawahi kuwa rahisi kucheza dhidi ya Young Africans, iwe nyumbani iwe ugenini, ni kivumbi na jasho. Mashabiki wanafurahi kweli kweli. Safari ilikuwa ndefu kutoka Tanzania mpaka Algiers, Algeria. Matumaini yamefufuliwa. Juma Shaban Soda Bemba amemwacha mtu chini, haelewi, aliachwa pabaya, alipelekwa pabaya. Usma Benbot amebaki haamini kile ambacho kimetokea.
Hii ni nzuri sana kwa Young Africans, penalty nzuri anaipiga Soda ya Bemba Juma Shaban, na huyo ni kocha Abdelhak Benchikha.
Jaribu kumchekecha mtu Khalid Busliu ameweka cross ndani. Matthews! Oh! Chukua sure boy. Juma Shaban anaitupa tena. Fiston Mayele. Fisto cheza mpira lakini umekwenda nje. Anamwambia mwamuzi kwamba huu mpira ulipaswa kuwa kona.
Pia ameonekana kuongezeka Usama Chita, lakini Merel yupo nyuma ya mpira. Wamenyanyuka wachezaji wote katika box. Haya, Merel ametupa mali, oh, amekwenda kucheza Djigui Diarra. 2-2.
Mabadiliko ambayo ameyafanya mapema tu Abdelhak Benchikha.
Piga pasi kwake Tumisang, amekwenda kuingia. Ni penalty! Alitandika reli ile Ibra Baka, amemweka chini Tumisang Orebonye. Ni penalty, mashabiki wote wa USM Alger wamefurahi kweli kweli.
Mechi bora mpaka sasa, alienda kudefense vizuri lakini akachelewa, na wananufaika vijana hawa wa USM Alger USMA, na hii kama watafunga Tagato James Tagato.
Pia na Zindine Belaidi kama atautumbukiza mpira katika nyavu, lakini ukitumbukia huu basi magoli yote ya leo yatakuwa yametokana na mikwaju ya penalty. Ameunyanyua mpira, anautengeneza vizuri sasa Zindine Belaidi. Djigui Diarra huyo amerejea nyuma sasa. Zindine Belaidi, hatua za kimahesabu, anashusha pumzi. Zindine Belaidi, cheza Djigui Diarra ameokoa matumaini. Cheza tena kwa mara nyingine, ni screen protector. Africans wote wamesogea mbele. Mali anayo Djigui Diarra. Dakika 90 zimetamatika.